Itakavyokuwa hali yake auzaye.
Auzae.
Kama ilivyo hali yake, kama ilivyo hali yake atwae faida, ndivyo itakavyokuwa hali ya mpaye faida. Dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo.
Bible.
Kwa hivyo dunia itafanya ukiwa, itafanya utupu kwa sababu Bwana amenena neno hilo.
Wathiĩ.
Kwa sababu Bwana anaipindua dunia kabisa. Kwa sababu gani? Ni sababu gani inatuma hivyo ama inafanya Mungu afanye hivyo? Hebu endelea.
Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia.
Yeah.
Watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Dunia inaomboleza, dunia inadhoofika. Watu wakuu wa dunia wanafanya nini? Wanaomboleza. Kwa nini? Unaona kama saa hii moto imewaka huko Los Angeles, huko Amerika. Inachoma kuchoma kabisa. Na hiyo nabii dada Ellen G. White alikuwa ametabiri mwaka wa 1906 kuwa kutafanya nini?
Utachomeka.
Kunachomeka saa hii. Na ni baada ya kuzindua, kuna filamu nyingine walikuwa wamezindua juzi hapo. Ukiangalia iko na mambo mengi sana ya kukashifu Mungu. Sasa hiyo ni vipigo. Kama wakati mwingine France wakifungua hiyo Olympic ikiisha hiyo, ni mambo mengi sana ukiangalia, ukienda tu kwa mtandao uangalie vile walikuwa yani vile walikuwa wanafungua na vile iliongelewa na ama vile kulikuwa kunaendelea, hata wewe mwenyewe utashangaa. Baadaye kile kipigo walipata wanaelewa. Sasa unaona hii kunachomeka kabisa, kunachomeka. Hata ukiangalia kwa TV utaona kunachomeka. Dunia inaomboleza, wafalme wa dunia wanafanya nini? Haya, endelea.
Wakuu wa dunia wanadhoofika,
Wanjikũ, mwana nĩegũita cai
Aha.
tena dunia imetiwa unajisi
ũcio. We.
Aha.
kwa watu wanaoikaa.
Mpaka dunia iko imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa.
Mune.
Yaani kwa watu wanaoikaa dunia imetiwa unajisi kwa sababu gani? Na wakuu wa dunia wanaomboleza, yaani wako hawaelewi ni nini inatuma hivyo ama ni nini inafanya. Ni nini inafanya?
Ikara thĩ we nĩkĩ?
Eh?
Mũgithi ikare harĩa.
Endelea.
Thiĩ harĩa thutha.
Kwa sababu gani?
Tuko sita ama saba. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia.
Bado ni ile tu hiyo. Unadhoofika.
Watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Aha.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana
Wameziasi.
wamesiasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
Kwa hivyo watu wamefanya nini?
Kunĩka.
Wameasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Wameasi sheria gani? Amri 10 za Mungu. Ndio wamefanya nini? Wameziasi.
Ehe. Eka wathie. Ehe. Angalia.
Wameziasi sheria za Mungu.
Sheria.
Wameibadili.
Amri, wamelivunja agano la milele. Je, ni watu gani hao wako na uwezo wa kubadili amri ya Mungu? Ni watu gani hao wanao uwezo wa kufanya hivyo? Kwa sababu hiyo ndiyo maana nini dunia inafanya nini? Inaomboleza. Maana wameivunja amri, wameibadilisha sheria ya Mungu, wamelivunja agano la milele.
Sheria.
Kwa hivyo hiyo ndio inatuma nini? Hii shida yote inafanya nini? Inatokea duniani. Mambo matatu. Je, hebu utafungua Kutoka 20.
Kutoka 20.
Kuanzia mstari wa pili.
Ũyũ ũkamũigĩre nakũu.
Kutoka iko nimeiona. Kutoka 20
Kuanzia 2.
Kuanzia 2 inasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Kwa hivyo hiyo ni amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ila mimi.
Hiyo ni amri ya kwanza. Na hapo tumeambiwa aje? Wameziasi sheria wanadamu, si ndio? Wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
Na milele.
Sasa ni watu gani hao ama ni kina nani hao wako na uwezo wa kufanya nini? Wa kubadilisha amri ya Mungu katika Biblia. Cha tuone ni wakina nani hao.
Ucoke.
Hebu soma hapo. Achi.
Nianzie
Nikio gĩkĩ.
Anzia hapo tu mahali kuna amri hapo.
254.
Hiyo ni hapo 120, 129 hapo amri 10.
Hmm? Oh.
Aha.
Mungu alitupatia amri 10.
Anza tu mahali huku 129 huku. Mahali tu imesi mahali direct Anzia hapo tu.
Hapo kwa amri hizi.
Amri ya kwanza.
Oh. Amri 10 ni zipi?
Aha.
Utamwabudu Mungu
Utamwabudu Mungu.
na kumtumikia yeye peke yake.
Hiyo amri inapelekana na hiyo ya Biblia. Aya, soma ya pili ya Biblia alafu usifunge hapo mahali.
Usilitaje jina la Mungu bure.
Aya, hebu soma ya Biblia inapelekana.
Ya pili,
Aha.
ya kwanza ni usiwe na Mungu mwingine ila mimi.
Aha.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Usivisujudie.
Usivijuhudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana waovu Wa baba zao.
Aha. Aha. Kwa hivyo amri ya pili imetolewa.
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 Kwa hivyo tumepata wenye kubadilisha, si ndio?
Eh.
Haya, si wamesema wamezibadili, wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Kwa hivyo tumepata wenye kuongoza watu waasi hizo sheria, si ndio? Tumeona hapo tayari wenye kubadilisha. Haya, soma amri ya tatu.
Uweke kitakatifu siku ya Mungu.
Aha.
Hiyo ni ya Ya tatu hapo.
Ya tatu hapo. Haya, soma ya tatu ya Biblia.
Ya tatu. Nami saba, usijitaje Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabiwa kuwa hana hatia mtu
Usilitaje. Alitajae.
alitajae jina lake bure.
Kwa hivyo amri ya tatu ndio wao wamesongeza ya pili. Amri ya pili imetolewa.
Imetolewa.
Haya, hebu soma ya nne hapo na usome pale ya nne. Ndio sasa tuone.
Waheshimu baba na mama yako.
Sasa hiyo ndio amri ya tatu pale. Haya, Ya nne hapo.
Ya nne, ya nne.
Na hiyo hebu isome namba 5, amri ya tano hapo kwa Biblia inasema aje?
Amri ya nne ama ya tano?
Ya tano, soma ya tano.
Niashe hii siku ya usikumbuke siku ya Sabato.
Soma ya tano alafu utarudi hiyo nne. Maana hiyo ndio wameweka hapo, ndio wameweka nne.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Kwa hivyo amri ya tano ya Biblia au wameweka ya tatu, si ndio? Haya, ya nne ya Biblia inasema aje?
Ya nne, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yeyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya mlango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa.
Kwa hivyo ya nne pia imetolewa. Na ndio maana Biblia imesema wataazimu kubadili nini? Majira na sheria. Na tumeona pale Isaya anatuambia dunia inafanya
Imechanganyikiwa.
Kwa sababu gani dunia imetiwa unajisi? Kwa sababu wamelibadili amri, wameivunja agano, sheria, wamelivunja agano la milele. Wamebadili sheria, wamelivunja nini? Agano la milele. Kwa hiyo wao wanajiita nani? Ni vile picha iko pale na nini iko pale, wanajiita wao ndio wako na uwezo kwa Biblia, wao ndio wanabadilisha. Hebu soma, hebu fungua hapo kwa kitabu hapo, hebu fungua ukurasa wa 44. 44 hapo, 47.
47.
Fungua 47.
47 nianzie wapi?
Soma hapo maandishi kubwa hiyo kwanza ya black inasema aje? Kanisa
Inasema nasadiki kwa kanisa
Anza kanisa mama, si ndio? Kanisa?
Ijaanza kanisa.
Aha.
Nasema nasadiki kwa kanisa kata,
Aha. Ka, eh. Kato.
katakatifu Katoliki.
Aha. Mhm.
Sasa nianzie hapo sasa.
Eh, soma.
Kuna kanisa moja tu.
Mhm.
Yesu Kristo ndiye aliyelianzisha.
Mhm.
Anataka watu wote wa makabila na mataifa yote wawe ndani ya kanisa hilo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hii ndiyo maana tunaliita kanisa la Kristo, kanisa Katoliki.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo wanasema hiyo ni kanisa
Katoliki.
mama, kanisa moja tu.
Katoliki maana yake ni kwa ulimwengu wote.
Maana ya Catholic ni mama wa makanisa yote.
Ni
Kwa hivyo sasa, na Ufunuo inawaita aje? Ufunuo, acha nifungue Ufunuo.
Nimalize kunini kusoma.
Eh, malizia hapa nikufungulia Ufunuo.
Kanisa linawaletea wokovu wale wote wanaoyapokea mafunzo ya Kristo.
Mhm.
Kanisa linawaita pamoja watu wote wake kwa waume ila wawe watu wa wamoja, watu wa Mungu.
Mhm.
Kristo alianzisha kanisa lake kwa kuwapa mitume wake uwezo wa kuhubiri.
Aha. Soma hiyo nini? Soma, hebu soma hiyo page 49.
Gani?
Hiyo tu hapo tu kwa kitabu hapo. Hiyo umekuwa nasoma 47.
Niko
Yes, so soma 49 hapa kitabu kwanza alafu ndio uende Biblia.
kwa hii kitabu tena 49.
Eh, 49, 49.
49 nianzie wapi? Hapo kwanza.
Eh, headline imesema nini?
Ni zipi zina sifa nne za kanisa?
Mhm.
Sifa nne za kanisa ni kanisa ni moja, takatifu, Katoliki na ni la kitume, la kitume.
Mhm. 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 Mhm.
La mitume.
Kwa nini kanisa ni moja?
Mhm.
Kanisa ni moja kwa sababu lina imani moja, ibada moja na usimamizi mmoja.
Mhm.
Linaunda mwili mmoja tu. Linapewa uhai wake na roho mmoja tu. Kwa nini kanisa ni takatifu?
Mhm.
Hiyo ni heading. Kanisa ni takatifu kwa sababu Mungu ndiye mwanzilishi wake. Kristo ndiye Bwana harusi wake na Roho ndiye uhai wake.
Kwa hivyo hata fika tu hapo, hebu funua, hebu soma hiyo Ufunuo 17.
17.
Eh,
Nianzie hapo moja.
anzia nini? Anzia 3.
Akanichukua kutoka Roho hata jangwani.
Mhm.
Nikaona mwanamke ameketi juu
Mhm. Mnyama.
ya mnyama mwekundu sana, mwenye kui mwenye kui mwenye mwenye
Mhm. Mhm. Kuna maandishi ndogo haionekani.
eh, mwenye kuya mwenye sijui kama ni kuja Majina ya makurufu makufuru,
Makufuru. Uh-huh.
mwenye vichwa saba na pembe 10.
Mhm. Uh-huh.
Na mwanamke huyo yule
Mhm.
Kenjuki.
alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, imepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Mhm. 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 Mhm.
kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Machukizo. Mhm.
5.
Mhm.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu,
Uh-huh. Mhm. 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 Babeli mkuu.
Babeli mkuu, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Mhm. Kwa hivyo hapo kwa Biblia tunaambiwa kuna mwanamke ameketia mnyama, na huyo mwanamke anaitwa Babeli mkuu, mama wa makahaba, na ako na kikombe mkononi mwake. Hicho kikombe kiko na machukizo.
Machakia.
Hiyo ina maana kwamba kanisa na serikali. Sasa hilo kanisa limejaa nini? Mafundisho ya uongo, yako na mafundisho ya uongo, maana hicho kikombe. Sasa kuna makanisa pia wana wasichana wanachota ndani ya hicho kikombe, wakifanya nini? Wakinywesha watu. Ndio maana hicho kitabu chao imesema ni nini? Ni mama. Na pale inakwambia nini? Mama wa makahaba. Kwa hivyo haiendi mbali, maana ukisoma Biblia na usome hiyo vitabu vyao vinakwambia nini hivyo. Alafu sasa hapo ndio tumeona wao ndio wenye wamebadilisha nini? Sheria na amri za Mungu. Haya, tuone wamebadilisha ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa je, mpaka ya nne. Je, hiyo agano la milele ni gani? Agano la milele ni gani? Hilo wamelivunja. Hebu fungua Walawi 28, 24 8.
20
24:8. Walawi.
24:8
Mm.
inasema, kila siku ya Sabato itaipanga mbele ya Bwana.
Mhm. Walawi 24:8.
Mambo ya Lawi, sio
Eh. Eh, 24:8.
24:8, hapo ndio nasoma.
Eh. Aya, soma.
Kila siku ya Sabato itaipanga mbele za Mungu, mbele za Bwana daima.
Mhm. Mhm.
Ni kwa ajili ya wana wa Israeli agano la milele, nayo itakuwa ya Harun na wanawe, nao wataila katika mahali patakatifu.
Mhm. Kwa hivyo hiyo andiko imekuambia agano la milele ni nini?
Wana
Sabato itakuwa nini?
itakuwa ni Sabato
Agano? Itakuwa agano la milele la Israeli.
la milele la Israeli.
Kwa hivyo kama wewe ni Mkristo unajidai wewe ni wa Kristo. Kristo wa Kristo maana yake wale wanamfuata Kristo, wale wanamfuata Yesu. Sasa agano la milele ambayo Mungu aliweka na Wakristo ni kufuata nini? Sabato. Na pale Biblia imesema aje? Pale Isaya 24 kwa 4 imesema wameziasi sheria Wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
Milele.
Na ndio unaona pale hapo kwa hiyo kitabu ndogo hiyo catechism, hiyo amri ya 4 haiko, wameibadili, wameitoa kwa siku ya saba, wameipeleka kwa siku ya kwa.
Milele. Ya kwanza.
Alafu amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga, imetolewa kabisa, haiko. Amri ya 10 imegawanyishwa, ndio ifanye ndio ziwekwe ziwe ku. Kwa hivyo na hiyo Sabato ndio alama kati ya Mungu na watu wake.
Tuwake.
Sasa hebu fungua hapo kwa kitabu tuone kweli wanakubali walibadilisha. Hebu fungua ukurasa wa 100. Hebu fungua ukurasa wa 40.
Hii kitabu
40, alafu hapo kuanzia 72. Page 40 verse 72.
4. Ni siku gani Yesu alifufuka kutoka kwa wafu? Yesu alifufuka kutoka kwa wafu siku ya Jumapili, ambayo ilikuwa ni siku ya tatu tangu afe.
Aha.
Endelee.
Kuna mahali kumeandikwa siku ya Bwana ilibadilishwa.
Yesu alifufukaje kutoka kwa wafu? Yesu alifufuka kutoka kwa wafu akiwa na mwili mtukufu usioweza kufa tena wala kuharibika.
Hebu fungua 135.
135.
Fungua hapo tuone kama ni hapo. Imeandika siku ya Bwana ilibadilishwa.
Ina basa chini nianzie 135.
135 tu kwenda chini.
Hizi ni amri. Amri ya pili inatuamuru 135 inakuwa amri ya tatu.
135.
Nikianza hapa juu 264, kuapa ni kufanya nini?
Hebu tuone.
Haina hiyo. Sema ni 135 hapa ama ndio niambia sasa chini 135 ama sio?
Hebu ngoja niangalie hapo vizuri. Kuna mahali wamesema walibadilisha. Hebu acha niangalie mahali nilikuwa nimeiweka chini. Hebu 136.
136. Nianzie wapi hapa juu? Alivyopumzika siku ya saba, alikuwa ni siku maalum ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
Nikidhani ni hapo.
Eh?
Nikidhani ni hapo.
Ni hapo?
Nikidhani ni hapo.
Niliona nimeshapata nini?
Ndio.
Hiyo 36. 136, 35. Siku ya Bwana
Aha. Ilibadilishwa.
ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma.
Aha. Kwa hivyo unaona wanasema ilibadilishwa kutoka siku ya Sabato mpaka siku ya kwanza ya juu.
Ya juma.
Aha, na Biblia imetuambia itabadilika. Na wamebadilisha kwa hiyo sheria na hadi na majira hadi masaa.
Itabadilishwa.
Kwa hivyo hawakatai walibadilisha.
Kwa sababu Yesu alifufuka kutoka kwa wafu siku hiyo ya Jumapili
Aha. Yesu alifufuka kutoka kwa wafu siku ya Jumapili.
ya pili.
Aha.
Wakristo wa kwanza walikuwa wanakusanyika kwa kusherehekea ibada ya misa siku ya Jumapili.
Aha. Aha.
Ni wajibu mkubwa sana kwa Wakatoliki wote kuhudhuria misa siku ya Jumapili na sikukuu.
Wanaenda Jumapili wameitwa aje? Wote ni Wakatoliki?
Wakatoliki.
Wani Wakatoliki. Kwa hivyo wale wanaenda Jumapili wote wanaitwa Wakatoliki, na ndio wamesema pale eh. Maana siku ya Bwana ilibadilishwa kutoka hata ukasoma Korani wanajua wameandika ni nini? Ni Sabato. Kwa Kiswahili kwa lugha yao wameandika sabiti, kitu kama hiyo. Kwa hivyo haya, hebu tusome Isaia 14 14 12.
Kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. 13 nasema, nawe usiseme moyoni naye
Nawe ulisema nawe ulisema moyoni.
nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni,
Aha. Aha.
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, katika pande za mwisho za kaskazini.
Mhm.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Mawingu. Mhm. Mhm.
Lakini utashushwa mpaka kuzimu.
Nafika hapo. Kwa hivyo matano akiwa mbinguni. Unajua alikuwa mbinguni. Sasa niwaulize swali. Yeye ako mbinguni na anasema atapanda mpaka mbinguni. Maana yake ni nini? Ako mbinguni na anasema atapanda mpaka mbinguni. Eh? Alafu akiinue atakuwa ainue kiti chake juu na akuwe juu ya nyota zote. Maana hiyo ni nini? Na alikuwa mbinguni. Maana yake ni hii. Si ni Mungu ndiye ako mbinguni na yeye pia alikuwa huko na atakiinua kiti chake juu. Alikuwa anataka akuwe juu ya Mungu, maana Mungu ndiye ako juu yake na juu ya malaika. Sasa si ako mbinguni? Alikuwa anataka akuwe juu ya Mungu na akuwe juu ya malaika. Aha. Haya. Hebu tufungue Ufunuo 17:18.
Ufunuo.
Toka.
Kutoka.
25 22.
Nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema.
Aha. Aha.
Katikati ya hayo makerubi wawili walio juu ya sanduku la ushuhuda.
Aha. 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 Sasa shetani amesema,
Katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli.
kwa hivyo shetani akisema nitakiinua kiti changu juu, nitakiweka katika mlima wa makutano, alikuwa anamaanisha nini hapo? Kama vile umesoma hiyo? Maana mlima wa makutano ni kanisa. Alafu unaona pale hiyo sanduku ya agano, si unaona amekuambia katikati ya hao makerubi wawili? Maana hiyo sanduku ilikuwa hivi, alafu makerubi walikuwa wamewekwa mwingine huku na mwingine huku. Sasa mabawa yao yalikuwa yanaguzana. Sasa hapo katikati ndio Mungu alikuwa anakutana na Alikuwa anakutana akitaka kuongea ni hapo. Sasa shetani naye hivyo ndio amefanya nini? Amesema anataka kuwa kukutana nao katika mlima wa makutano hapo. Haya, hebu rudi sasa Ufunuo 1:20. Ilikuwa inawekwa, ukiangalia ile hekalu, hiyo sanduku ya agano ilikuwa inawekwa hapo hivyo. Sasa naye ana kila kitu. Hebu soma.
Siri za yule nyota saba
Aha. Aha.
uliziona
Aha. Ulizoziona.
ulizoziona katika mkono wangu wa kiume na ya vile vinara saba vya dhahabu, zile nyota saba ni malaika na yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba.
Mhm. Aha. Mhm. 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 Aha. Kwa hivyo nyota ni malaika, na yeye alisema anataka kuwa juu ya nyota zote za mbingu.
Za mbinguni.
Kwa hivyo anataka kuwa juu ya kiti cha kuwa juu ya Mungu na kuwa juu ya malaika wote. Hebu rudia ile Kutoka 48:1 mpaka 2.
Kutoka 40.
48:1.
Imefika 40.
Ama hiyo ama
Itakuwa ni sadaka za kuteketezwa milele katika vizazi vyenu vyote, mlangoni pa ile hema ya kukutania mbele ya Bwana.
Aha. Kutania. Aha.
Hapo nitakapokutana nanyi ili ninene na wewe hapo.
Aha. Kwa hivyo shetani akisema atainua kiti chake awe katika mlima wa makutano, anaweka katika kanisa ambapo Bwana anakuta, ambapo hiyo hema ndio Bwana alikuwa anakutana nao na watu wa. Kwa hivyo shetani hawezi toka mbinguni akuje hapa duniani aanzishe kanisa akufundishe kuabudu Mungu. Hapana. Atawafunza kuabudu nini? Wamwabudu yeye. Ndio unaona ile ibada inaendelea mbinguni, inafaa iendelee hapa dunia. Lakini sasa hapa shetani wakati alianzisha ibada yake huko mbinguni akafukuzwa. Hakuanzia hapa, hakuanza hapa peke yake. Maana ukisoma hiyo Ufunuo 12 hiyo kuanzia sijui ni 8 ama ni 8. Hebu soma hapo kitu kidogo tuweke, tutengeneze mazingira hapo. Tengeneze mazingira hapo, tuweke point hapo kidogo.
Ufunuo 12.
Tuone sijui kama ni 8, hebu tufika 8 tuone.
Hawakushinda nao hawakushinda wala mahali pao hawapakuonekana tena, hapakuonekana tena mbinguni.
Bako onekana.
Yule joka atakuwako.
Hebu soma 10. Soma 10.
Nisome 10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
Aha. Aha.
sasa
Aha.
tupwa
Tumekuwa.
pamoja naye.
Kuna kitu umeruka.
Sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo
Aha. Eh. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
wake. Kwa maana ametupwa chini
Mshtaki.
mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashita
Aha.
Washtakie.
Washtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Niendelee.
Endelea tuone.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbinguni nanyi mkao humo, ule wa nchi,
Nataka hapo urudie hapo vizuri.
ole wa nchi.
Nataka urudie hapo vizuri.
Wapi?
Hapo juu. Furahini
Kwa hiyo enyi mbinguni nanyi mkao humo, ole wa nchi ni habari ole wa nchi na habari kwa
yeni enyi mbingu. Aha. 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 Na bahari.
Na bahari.
na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka
Kwenu.
Juu
kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua kwa kuwa ana wakati mchache tu.
Ana muda mchache. Kwa hivyo sema nini? Furahini enyi mbingu na wao mkao. Hapo unaweza elewa aje? Unaweza tafsiria shosho ndiye asikie.
Eh?
Utatafsiria shosho ndiye asikie.
Sawa.
Sasa hapo kwa hiyo andiko unaelewa aje?
Thĩinĩ wa rĩandĩko rĩu rĩ, ũrataũkĩrwo atĩa?
Furahini enyi mbingu
Atĩ kenai inyuĩ mwĩ kũu igũrũ
na wao mkaao humo.
na inyuĩ mũikaraga o kũu igũrũ.
Swali. Hapo hiyo andiko unaweza ifikiri ama unaielewa aje?
Atĩ nĩ kĩũria we ũrataũkĩrwo atĩa?
Tuone mkono. Hapo. Aha.
Hiyo fundisho mimi naona kama inatuambia shetani vile tu aliteremshwa huku mbinguni, huku chini, mbingu alifurahia, lakini sijui nitafikiria namna gani hapo niseme huko, yani walihuzunika wale walikuwa mbingu kuona wale wa nchi.
Aha. Aha. Aha.
Sasa shetani ameteremka huku chini, atakuwa tu akiomboleza tu kwa huzuni.
Mwingine? Mwingine? Yesu wakati alisema ni nani mwenye kondoo 100 moja ikipotea asiache 99 akaenda kutafuta ile moja? Hapo unaweza fikiria nini ama unaweza iweka aje ukisapoti na hiyo andiko? Kumaanisha sio sisi peke yetu, kuna mbingu zingi.
Mbinguni.
Na ndiye akasema amekuja kutafuta kile kilichopotea. Na ndio maana Yesu alikuja hapa, hii ndio ilipotea. Maana shetani alienda kwa hizo pia akiwadanganya, hawakukubali kuingia kwa hiyo mtego wake. Na ndio maana anasema, ndio maana nimesahau hiyo fungu. Inasema ni kwa Ufunuo tu, tumezungukwa na wingu la mashahidi watakavyo wanaona yani vile yani wanaona vile hii dunia itakavyo nini kombolewa. Kwa hivyo sio sisi peke yetu. Adam ndio wakati shetani alikuja akadanganya Adamu aka Eve ama Adam akadanganyika, ndio hii ikaingia kwa na akapata sasa nafasi yake hapa yakakaa. Sijui kama tumeelewana hapo ama kama ime nini, kwa sababu inaambiwa furahini enyi mbingu na wao mkaao humo, ole wao nchi na bahari, maana shetani ameshuka kwe.
Kweli.
Sasa shetani hawezi shuka hapa akuja kufundisha Mungu ni mmoja. Yeye anajua Mungu ni mmoja, mpaka hata pale inasema mashetani wanajua Mungu ni mmoja, wanatetemeka. Lakini hawezi kuja kufunza hivyo. Atakufunza aje? Mungu ni watatu. Na ndio mpaka pale hata kwa Kurani inasema shetani, mashetani wakiwa wao kwa wao wanachekelea wanasema wao ni wapumbavu.
Lakini wakikuja kwa watu wanawaambia Mungu ni watatu. Lakini wakikaa kwa peke yao wanajua ni mmoja.
Ni mmoja.
Hawezi toka huko juu mbinguni na ametaka kuabudiwa akuja hapa awafunze tena sawa. Na ndio maana unasema hiyo iko na nini? Ni kahaba. Ako na kikombe kimejaa nini? Machukizo. Ndio umeona hiyo kwa kitabu ako na machukizo mengi sana. Ukisoma hata wewe mwenyewe utashangaa. Pale kuna mahali nasema hivi, ukikosa kumuita Maria mama, usimuite Mungu baba. Kwa hivyo hapo hiyo andiko pia kwa hiyo kitabu, sijui ni peji ngapi? Hebu fungua peji 31 tuone. Sijui kama ni hiyo 31 58 53 hapa kitabu. Tuone kama ni yako.
Hiyo.
Ha? Sababu kumuita, ukikosa kumuita Maria mama, usimuite Mungu baba yako baba.
Atĩ ũngĩaga gwĩta Maria mami ona Ngai ndũkamwĩte baba.
Maria mama, usimuite Mungu.
Sasa 54. Kwa nini Bikira Maria anaitwa mama wa Mungu?
Atĩ nĩkĩĩ gĩtũmaga Maria etwo nyina wa Ngai?
Bikira Maria anaitwa mama wa Mungu. Inasema, enenda ukatangaze maneno haya kuelekea upande wa kaskazini, ukaseme, rudi ewe Israeli mwenye kuasi, asema Bwana. Sitakutazama kwa hasira, maana mimi ni mwenye rehema, asema Bwana. Sitashika hasira hata milele. 13. Ungama uovu wako tu.
Kwa hivyo pande za kaskazini. Hebu rudia hapo juu kidogo mahali umesoma.
Nianzie 12 tena. Enende ukatangaze maneno haya kuelekea upande wa kaskazini, ukaseme, rudi e Israeli mwenye kuasi, asema Bwana. Sita
Kwa hivyo anaenda katika upande wa kaskazini ukatangaze maneno haya, waambie Israeli wafanye nini? Warudi. Shetani unafikiria anaweza ataenda kuambia warudi, warudi kwa Bwana? Hapana, haezi fanya kitu kama hiyo. Twende Isaya 56:6.
basi
6.
ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana huwa na kulipenda jina la Bwana huwa watumishi wake
Kuja na wageni. Wageni wengine wanakuja hapa.
Thiaga na mbere.
Tawapa nafasi hapo baadaye. Sasa uko nasoma hebu uko umefika.
hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala.
Kwa hivyo Bwana anasema ataleta watu wake katika mlima mtakatifu.
Atĩ Ngai arauga nĩ akarehe andũ ake he kĩrĩma kĩrĩa gĩtheru.
Kwa hivyo mlima mtakatifu ni kani?
Atĩ kĩrĩma kĩu gĩtheru nĩ kanitha yake.
Kwa hivyo ukisikia mlima,
Koguo waigua kĩrĩma, hema, mũtumia, Sayuni,
hema, mwanamke, Zayuni, namaanisha kanisa.
ciothe irauga iramaanisha kanitha.
Sasa Bwana Mungu anasema atawaleta watu wake
Rĩu Ngai arauga akarehe andũ ake
katika mlima wake mtakatifu.
thĩinĩ wa kĩrĩma kĩrĩa gĩake gĩtheru.
Haya, soma Waebrania 9:7.
Thoma Ahibirania 3 mũhari wa 9 7.
Utasoma na Kikuyu ndio 7:9 Ibrania 9:9:7.
9:7.
9:7.
Inasema, lakini katika hema hiyo ya pili.
Alafu ndio wewe. Hebu soma.
Hĩndĩ ĩyo-rĩ, hema ĩrĩa ya kerĩ-rĩ, nĩho mũthĩnjĩri-Ngai mũnene ũtonyaga o we wiki rĩmwe o mwaka, na ndatonyaga atakuuĩte thakame ĩrĩa arutagĩra Ngai nĩ ũndũ wake mwene na nĩ ũndũ wa mahĩtia ma kĩrĩndĩ
Umefika 8?
marĩa ma kwĩrira. 8. Ũguo nĩguo Roho Mũtheru amenyithagia atĩ njĩra ya gũtonya handũ harĩa hatheru ndĩrĩ ĩronanio hĩndĩ ĩrĩa hema ĩrĩa ya mbere ĩtũire ho.
Haya.
Nisome. Lakini katika hema hiyo ya pili.
Niliwaambia hema pale ilikuwa mlima hema. Sasa unaona anakuambia hema ndio mahali kuhani alikuwa anakutana na kuhani mkuu alikuwa anaingia mara moja. Rudia ndio.
Rudia.
Nimekwambia hema ama mlima,
Turauga hema kana kĩrĩma,
maana Israeli walipotoka Misri,
tondũ rĩrĩa Isiraeli maumire Misiri,
Mungu aliwaambia wakajenga nini? Yaani hekalu ya hema. Maana vile walijenga kulikuwa, kwa sababu pale walikuwa jangwani, hawangeweza kufanya nini? Hawangeweza kujenga majengo, hawangeweza kujenga nini? Manyumba, kwa sababu ilikuwa ni kutembea. Sasa walikuwa wamejenga, waliambiwa wakajenga. Sasa hapa ilikuwa ni njia ya kuingia. Ukifika hapa kulikuwa na nini ya ile ya mahali walikuwa kuhani anachomea. Hapa kulikuwa na pasia, hapa ndio kulikuwa na sanduku ya agano. Sasa ule kuhani alikuwa anaingia hapa mara moja kwa mwaka. Utasaidia kutafsiri. Kuhani alikuwa anaingia hapa mara moja kwa mwaka.
Atĩ mũcirithania aingĩraga hau o rita rĩmwe harĩ mwaka.
Hapa ndio kulikuwa kuna, wewe ukifanya makosa
Hau nĩrĩo rĩrĩa we weka mahĩtia,
unakuja na mbuzi mbili
wokaga na mbũri igĩrĩ kana ng'ondu igĩrĩ.
ama kondoo mbili. Sasa moja itachinjwa
Ĩmwe yathĩnjagwo
iteketezewe hapa,
ĩcinĩrwo hau,
alafu hiyo damu yake
arabu thakame ĩyo yake
kuhani ataingia nayo hapa,
mũcirithania ũcio kũingĩra nayo hau.
akuja amwage kwa hapa. Kulikuwa ni malaika
Atĩ hau harĩ na araika erĩ.
wawili. Sasa hapa ndio kulikuwa kiti cha rehema.
Atĩ hau nĩho harĩ gĩtĩ kĩrĩa gĩa kũiguĩrwo tha.
Hakukukuwa hapo na kiti, lakini panaitwa ni kiti cha rehema,
Hatiarĩ na gĩtĩ no hetagwo nĩ gĩtĩ kĩa kũiguĩrwo tha,
maana uwepo wa Mungu ulikuwa inakuja hapa.
tondũ hinya wa Ngai wokaga hau.
Sasa huyo kuhani atakuja na hiyo damu anyunyize hapa,
Mũcirithania ũcio okaga na thakame agaitĩrĩria hau,
na ile mbuzi imechomewa
na mbũri ĩrĩa ĩcinĩirwo kũrĩa.
ama kondoo imechomewa hapa. Ile ya pili itaachiliwa iende,
Ĩyo ya kerĩ ĩkũrekererio ĩthiĩ,
maana nimebeba dhambi za
tondũ nĩyo yakua mehia maku.
mtu. Alikuwa anaenda nayo kabisa kwa msituni mbali huko,
Mũndũ athianagia nayo kũu mũtitũ-inĩ biũ, arabu ĩkarekio ĩthiĩ.
alafu inawachili iende. Sasa kukikuja hapa kulikuwa na besheni ya maji.
Rĩu twoka hau, harĩ na mbeceni ya maĩ.
Ukifika hapa
Ũgĩkinya hau
kulikuwa na mikate
harĩ na mĩgate 12, Ĩtandatũ, ĩtandatũ.
12, 6 6. Alafu ukikuja huku
Arabu wakinya hau naho,
kulikuwa na kinara ya taa
atĩ kwarĩ na tawa ũrĩa tawa mũnene mũno, matawa mũgwanja.
7. Sasa wakati Yesu aliwekwa msalabani,
Atĩ rĩrĩa Jesũ aikirio mũtharaba-inĩ,
hizi zote zilifanya nini? Ziliisha hizi.
atĩ nyamũ icio ciothe cigĩthira.
Sasa saa hii Yesu ako hapa.
Atĩ rĩu no rĩu Jesũ e hau,
Yeye ndio kuhani mkuu.
nĩwe mũcirithania ũrĩa mũnene, nĩwe ũtũhoyagĩra
Yeye ndiye anatuombea. Hapa duniani hakuna mtu anafaa kujiita kuhani mkuu.
gũkũ thĩ. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kwĩĩta mũcirithania mũnene kana final decision, gũtirĩ.
Hakuna. Mkuhani mkuu saa hii ni Yesu peke yake ndiye anatuombea.
Atĩ mũcirithania mũnene nĩ Jesũ na nĩwe ũratũhoera kwa ihinda rĩrĩ.
Hizi ziliisha.
Icio nĩ ciathirire.
Ndio maana shetani anasema nitakaa katika mlima wa makuta.
Atĩ nĩkĩo caitani arauga ekwambata nginya kĩrĩma kĩrĩa kĩa mĩcemanio.
Mbona sasa ameleta ndio watu wachanganyikiwe, yani watu wakose kuelewa ni nini. Sasa saa hii hapa ndio Yesu ako hapa, ndio unaona tunasema rehema, kiti cha rehema, Yesu anatuombea. Sasa wakati atamaliza,
Rĩrĩa akarĩkia Jesũ,
maana Baba ako hapa,
tondũ Ngai onake arĩ o hau.
hatujui maana Biblia inasema hatujui ni wakati gani.
Ona Bibilia ĩrauga ndĩũĩ nĩ ihinda rĩrĩkũ.
Si ati hatujui wakati gani Yesu atarudi.
Ti atĩ tũtiũĩ,
Hatujui wakati gani Mungu atasimama aseme maombi imetoka, afunge mlango wa rehema,
tũtiũĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ.
ile wa kufunga mlango wa rehema.
Mũthenya ũcio wa kũhinga mũrango wa kũiguĩrwo tha rĩ.
Lakini siku ya kuja,
No mũthenya wa gũcoka,
Biblia inasema wale wana, nyinyi hamko kwenye giza,
atĩ Bibilia ĩratwĩra ithuĩ tũtirĩ nduma-inĩ, ithuĩ twĩ ciana cia ũtheri.
nyinyi ni wana wa nuru. Siku hiyo haiwezi kuwapata kama nini?
Mwizi.
Mwivi.
Atĩ mũthenya ũcio ndũngĩtũkora ta mũici,
Wale itawapata kama mwivi
ndũngĩtũkora ta mũici mũthenya ũcio.
ni wale wana wa giza.
Arĩa ĩkamakora ũguo nĩ ciana iria cia nduma.
Lakini Biblia inatuambia sisi hatuko kwenye giza.
No Bibilia ĩratwĩra ithuĩ tũtirĩ nduma-inĩ.
Haya, hebu enda Kutoka 13:21.
Thama 3:21.
Tuone wingu naye na tuone wingu inamaanisha nini?
Kutoka 3.
13, 11, 13, 21. Wewe unajua Yesu ndiye alitokea Musa katika mlima.
Atĩ nĩũĩ Jesũ nĩwe waumĩrĩire Musa
Na Yesu ndiye alikuwa anaongoza wana wa Israeli.
na Jesũ nĩwe watongoragia ciana cia Isiraeli.
Maana Biblia inatuambia hauwezi ukamuona Mungu
Tondũ Bibilia ĩtwĩraga ndũngĩmuona Ngai ũcoke ũtũũre.
hauwezi ukaona Mungu ukaishi.
Ndũngĩona Ngai ũtũũre.
Maana Mungu hakai na dhambi karibu.
Tondũ Ngai ndaikaraga na mehia.
Lakini wakati tutakapofufuliwa
No rĩrĩa tũkariũkio,
na wale watakuwa hai watakaopewa mili mpya,
na arĩa magakorwo muoyo metĩkĩtie makaheo mĩĩrĩ mĩerũ,
tutamuona Mungu uso kwa uso.
nĩtũkamuona Ngai ũthiũ kwa ũthiũ.
Maana hivi ndio Biblia inasema.
Tondũ ũguo nĩguo Bibilia ĩrauga.
Kwa sababu kuna mili mara mbili.
Tondũ kwĩna mĩĩrĩ maita merĩ.
Kuna mili ya duniani
Nĩ kũrĩ mwĩrĩ wa gũkũ thĩ na nĩ kũrĩ mwĩrĩ wa matu-inĩ.
na kuna mili ya mbinguni. Sasa ile mili ya mbinguni sio ya kuharibika.
No tũrerwo mĩĩrĩ ĩrĩa ya matu-inĩ ti mĩĩrĩ ya gũthũka.
Na ile mili ya mbinguni sio mili ya kufanya nini? Ya kuwa na dhambi.
Na mĩĩrĩ ĩyo ya matu-inĩ ti mĩĩrĩ ya kwĩhia kana ya mehia.
Sasa watakatifu
No rĩu arĩa atheru
watapewa mili ya mbingu.
makaheo mĩĩrĩ ya matu-inĩ.
Na Yesu akaja saa hizi.
Ona Jesũ angĩũka thaa ici,
Kuna wale watu, kwa sababu Biblia inasema kuna ufufuo wa kwanza
tondũ Bibilia ĩratwĩra nĩ kũrĩ ũriũkio wa mbere na kũrĩ na ũriũkio wa kerĩ.
na ufufuo wa pili. Wale wamelala katika Kristo
Arĩa makomete thĩinĩ wa Kristo
watafufuliwa
nĩmakariũkio marĩ a mbere,
na watapewa mwili mpya ya mbinguni.
na nĩmakaheo mĩĩrĩ mĩerũ ya matu-inĩ.
Na wale watakuwa hai
No arĩa magakorwo me muoyo
sasa wote wataunganika kumlaki Yesu mawingu.
othe nĩmagatukana maheo mĩĩrĩ mĩerũ kũmũtũnga Jesũ matu-inĩ.
Na wale watabaki wakiwa wenye dhambi
Na arĩa magatigwo marĩ erĩ ehia,
watabaki kama wameuawa wote.
atĩ Magatigwo moragĩtwo othe.
Hebu soma hiyo nimekupa.
Thoma ibuku rĩu.
13.
13:21.
Inasema, Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia.
Mhm. Kwa hivyo Bwana alikuwa anawatangulia mchana. Kwa nini? Hebu rudia.
Bwana naye
Israeli mchana kupitia nini? Mawingu.
Atĩ Ngai atongoragia ciana cia Isiraeli mũthenya kũhĩtũkĩra
Kupitia mawingu
itu.
ndio alikuwa anawaongoza.
Nĩguo amatongoragia.
Shetani amesema atapanda juu kuliko mawingu,
Caitani augĩte akambata igũrũ gũkĩra matu.
kumaanisha mawingu ni nini? Uongozi
Kuonania matu maya mararũgamĩrĩra ũtongoria.
ni mawingu.
Nĩ matu.
Hebu soma, endelea.
Na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo,
Haya, usiku alikuwa anaongoza kwa
Ũtukũ amatongoragia na mwaki.
Niwaulize
Ndĩmũrie ĩ,
ili kuwapa nuru.
ili kuwapa nuru.
nĩgetha amahe ũtheri.
Niwaulize,
Ndĩmũrie,
katika Biblia
thĩinĩ wa Bibilia ĩ,
mchana
mũthenya ĩ, na ũtukũ ĩ,
na usiku inamaanisha nini? Nani ako na habari anipe?
mũthenya na ũtukũ cirũgamagĩrĩra kĩ kana iramaanisha atĩa?
Nataka jibu. Si hapa tuko darasani?
Uliza, uliza tena.
Usiku,
Atĩ ũtukũ
mchana
na mũthenya
katika Biblia inamaanisha nini?
Bibilia, thĩinĩ wa Bibilia ĩtwĩraga ĩramaanisha atĩa ũtukũ na mũthenya?
Sababu mchana Mungu alikuwa anaongoza katika wingu, usiku alikuwa anaongoza katika moto. Mchana inamaanisha nini? Usiku inamaanisha nini? Umelala darasani? Usiku inamaanisha wakati wa vita, wakati wa shida. Mungu mwenyewe anasimama anaongoza katika moto, maana yeye ndio moto ulao.
Atĩ ũtukũ ĩramaanisha ihinda rĩa mbara, na nĩkĩo amatongoragia na mwaki tondũ Ngai nĩ mwaki ũrĩa ũcinanaga.
Ndio maana yeye ni moto unakula moto zote, anaongoza katika moto. Mchana ni wakati kuna amani, injili itahubiriwa.
Atĩ mũthenya nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thayũ.
Kwa sababu sahi mchana tunahubiri, lakini kuna wakati unakuja, wakati wa giza ambao tunaenda kufungiwa. Si mko mmesikia habari nyingine hapa ati serikali inataka wao sijua kuwa wamesoma sijui mpaka wapi, mara sijui kanisa ifanye nini. Haikuanzia hapa peke yake, hata Tanzania kulikuwa na hiyo. Mungu akasema wacha ipite kando kwanza. Ujumbe wake haijafi?
Hajafika.
Hey. Haya. Hebu tuone Yohana 9:4. Kwa hivyo tumeona sasa shetani amesema anataka kuwa juu ya wafalme wote wa dunia. Tuone kama alifaulu ama hakufaulu.
Reke tuone kana Caitani ũrĩa endaga gũkorwo e mũtongoria wa atongoria thĩinĩ wa thĩ kana nĩatoborire.
Hebu tusome hiyo Yohana 9:4 tuone hiyo usiku na mchana inamaanisha nini.
Johana 9:4.
9:20 na
Ha? 4.
9:4.
9:4. 9:4.
9:4.
Soma.
Imetupasa kuzifanya.
Acha huyo asome kwanza.
Nĩ ũndũ kũrĩ no tũrute mawĩra ma ũrĩa wandekirie, tũmarute rĩu kũrĩ mũthenya, ũtukũ nĩũgũũka, gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra.
Imetupasa kufanya kazi ya Mungu maadamu ni mchana.
Mchana.
Wewe mtafsiri. Imetupasa kufanya kazi ya Mungu maadamu ni mchana,
Atĩ twagĩrĩirwo kũruta wĩra wa Ngai o rĩrĩ kwĩ mũthenya.
maana usiku waja pasipo mtu kuweza kufanya nini?
Tondũ ũtukũ nĩ ũroka ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũkũhota kũruta wĩra ũcio wa Ngai.
Ehe, endelea. Maana
Iko sita. Alipokwisha kusema hayo,
yeye nuru, nataka urudie pale tu, maana mchana nuru ni
hapo nne tu. Nirudie ile ya kwanza. Imetupasa tuzifanye kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu nchi mchana ni mchana. Usiku waja usipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitematema chini, akafanya tope kwa yale mate.
Kwa hivyo Yesu anasema yeye ndio nuru ya dunia, ya ulimwengu. Maana angali yako Yesu ako hapa saa hizi? Ako wapi? Yesu ako wapi? Oya. Yesu ako wapi?
Mbinguni.
Na anasema ako hapa aje?
Roho wake.
Ako kwa roho wake. Na ndio yeye ndio nuru wa dunia, wa ulimwengu. Na Mungu anasema zamani alikuwa anaongea na watu waje,
Ũtukũ ũtanoka kũramaanisha atĩ ona Bibilia ici tũhũthagĩra nĩ ciroka kuoywo kahinda gatarĩ kũraihu.
zinakuja kuchukuliwa
Ciroka kuoywo nĩ thirikari.
tena turudi kwa giza vile kuliku.
Coke tũcoke nduma-inĩ o ũrĩa kwarĩ.
Ndio maana Yesu anasema yeye ni nuru ya ulimwengu.
Nĩkĩo Jesũ arauga we nĩwe ũtheri wa thĩ.
Maana wakati zinakuja kuchukuliwa
Tondũ rĩrĩa cigoka kuoywo Bibilia
hakuna tena nuru duniani.
gũtirĩ na ũtheri rĩngĩ thĩinĩ wa thĩ.
Maana ile sheria ingepita,
Tondũ watho ũrĩa ũngĩahĩtũkire
sasa mimi niende pale nihubiri,
atĩ ta niĩ thiĩ harĩa mbere hunjie na harĩa nja hunjie,
niseme Yesu ni mwana wa Mungu.
njuge Jesũ nĩ mwana wa Ngai,
Muislamu akuje
Mũithĩramu nake oke
aseme Yesu sio mwana wa Mungu.
aige Jesũ ti mwana wa Ngai,
Muhindi naye aseme
Mũhĩndĩ nake auge atĩrĩrĩ,
ng'ombe ndio Mungu.
ng'ombe nĩyo Ngai.
Mimi niseme hapana, Mungu ni mmoja ako mbinguni.
Niĩ naniĩ njuge aca, Ngai nĩ ũmwe na e matu-inĩ.
Si unaona tumeleta vita.
Nĩwona nĩtũkũrehe mbara.
Sasa tukipelekwa kotini
No rĩu twatwarwo igoti-inĩ rĩ,
tunaamuliwa na kitabu gani?
tũgũtuĩrwo na ibuku rĩrĩkũ?
Tutaamuliwa na kitabu gani ndio ugomvi ishe? Maana mimi nimesoma Biblia, Muhindi amekuja na yake ya ng'ombe, Muislamu amekuja na yake Korani. Tutasoma gani ndio tuseme tuamuliwe kesi?
Tusome yake.
Hatutasoma Biblia kwa sababu Muhindi anasomaga Biblia, Muislamu anasomaga Biblia.
Hapana. Kila mtu atasomewa yake.
Si kila mtu ako na yake. Mimi nimeenda pale nimesema Yesu ni mwana wa Mungu. Tafsiri.
Atĩ niĩ ndathiĩ harĩa ndaiga Jesũ nĩ mwana wa Ngai,
Muhindi akuje pale aseme hapana,
Mũhĩndĩ nake nĩoka harĩa auga atĩrĩrĩ, aca, ng'ombe nĩyo Ngai.
ng'ombe. Si mnaonanga TV vipindi za Wahindi? Ni Yesu anaabudu ama ni ng'ombe wanaabudu?
Ng'ombe
Haya, Muislamu anaabudu nini?
majini.
Kwa sababu hatuwezi kukua tunaabudu Mungu moja na hatutumii kitabu moja. Sijui mnanielewa? Sasa tumekosana kwa sababu ya hii Biblia. Tumepelekwa, tumeshikwa, tumepelekwa kotini. Watatumia kitabu gani kutuamua?
Na mtu ataamuliwa na kitabu yake.
Maana sasa itabidi huyo Muhindi aweke yake huko, we Biblia zichukuliwe, sasa walete ya ndio hapo Yesu anaongelea.
Hapo ndio tunaenda sasa. Haya. Tumeona amesema atakiinua kiti chake juu katika mlima wa makutano. Haya, hebu soma Ufunuo ngapi? Hebu soma Ezekieli 28:9. Kuabudiwa. Shetani yeye ameumbwa
Atĩ Caitani we nĩ kũmbwo ombirwo,
na Yesu ni kuzaliwa na Mungu.
na Jesũ nake nĩ gũciarwo nĩ Ngai.
Ezekiel ngapi?
Ha? Ezekieli 28:9. Ni wangapi wanaamini Yesu amezaliwa na Mungu?
Nĩ aigana metĩkĩtie Jesũ aciarirwo nĩ Ngai?
Ni wangapi wanaamini Yesu amezaliwa na Mungu?
Nĩ aigana metĩkĩtie Jesũ aciarirwo nĩ Ngai?
Haya, Yesu kwa kuzaliwa na Maria ndio kuitwa amezaliwa ama kuzaliwa na Mungu ndio ameitwa mwana wa Mungu?
Atĩ Jesũ gũciarwo nĩ Maria nĩkuo gũtũmĩte etwo nĩ mwana wa Ngai kana nĩ gũciarwo nĩ Ngai?
Andiko ya kusapoti. Andiko ya kusapoti Mungu ndiye amemzaa Yesu. Tupe andiko. Aya, soma hiyo kwanza alafu tutafutie andiko. Sababu tunaenda na maandiko, maana pale nje mtu ukimwambia Mungu amemzaa Yesu, usipompea andiko atakuamini aje? Hebu soma hiyo kwanza.
Ezekieli.
Ezekieli 28:9. Inafuata Jeremiah. Ezekieli fika Jeremiah alafu Danieli.
Acha nisome
Eh?
Nasema, je, utazidi kusema mbele ya huyo akuaye, mimi ni Mungu, lakini uwe ni mwanadamu, wala si Mungu.
Aha. Aha.
Mkononi mwake utakufa kifo cha hao wasiotahiriwa kwa mikono ya wageni. Kwa maana mimi nimenena neno hili, asema Bwana. Hiyo ni 8, 9.
9.
8.
Hebu endelea. Hebu endelea.
Tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie, Bwana Mungu asema hivi.
15.
15.
Anzia 15, anzia 15.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa.
Atĩ warĩ mũkinyanĩru kuma o hĩndĩ ĩrĩa wombirwo.
Sasa huyo ni shetani aliumbwa. Sasa mtu akikuuliza pale ukimwambia shetani, shetani ni kuumbwa aliu. Haya, endelea kusoma.
Hata uovu ulipoonekana ndani yako
Aha.
kwa wingi wa
Uzuri.
uchuzi wako, watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi.
Aha.
Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu.
Kwa hivyo shetani alikuwa ameumbwa na uzuri sana. Tafsiri.
Atĩ koguo Caitani nĩombĩtwo na wega makĩria.
Mungu akamweka katika mlima wa
Jesũ akĩmũiga harĩa kĩrĩma-inĩ gĩake.
Pale mbele tuliona mlima ni nini?
Harĩa mbere tuonire kĩrĩma nĩ kĩ?
Kanisa.
Nĩ kanitha.
Kwa hivyo Mungu alikiumba shetani, hakuumba shetani akiwa mbaya, alimuumba akiwa mzuri sana.
Ũguo Ngai akĩũmba Caitani ndamũmbĩte e mũũru, amũmbĩte e mwega biũ.
Akamweka katika mlima wa
Akĩmũiga thĩinĩ wa kĩrĩma gĩake.
Na yeye ndiye alikuwa malaika. Hebu soma, endelea. Kerubi.
Na Caitani nĩwe warĩ mũraika.
Mkubwa. Yaani kwa malaika yeye alikuwa mkubwa.
Nĩwe warĩ mũnene wa araika.
Uendelea.
Kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye utoke katika mawe hayo ya moto.
Kwa hivyo shetani ndiye alikuwa kerubi na anafunika mpaka nini? Mawe ya moto.
Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako.
Aha. Kwa hivyo moyo wa shetani uliinuka kwa sababu ya ile uzuri alikuwa na mtafsiri.
Hmm?
Mtafsiri. Shetani aliingiwa na kiburi kwa sababu ya uzuri wa
Atĩ Caitani aingĩrirwo nĩ mwĩtĩo nĩ ũndũ wa wega ũrĩa arĩ naguo ombĩtwo naguo.
Umebaki na dakika ngapi hapo?
Nimekutupa chini.
Kwa hivyo shetani akatupwa chini.
Chini.
Atĩ nĩ ndagũikia thĩ.
Nimekula
Ni saa ngapi mzee? Tusome Zaburi.
Tusome Zaburi
2:7.
2:7, Zaburi 2. Nĩngũkiumbũra itua ũrĩa rĩatuirwo. Jehova anjĩrĩte atĩrĩ, we nĩwe mũriũ wakwa, niĩ ũmũthĩ nĩndagũciara.
Ni nani anaongea hapo?
Yesu. Yesu ndiye anaongea.
Yesu anaambia, anasema Mungu amemwambia aje? Leo mimi nimekuzaa, wewe ndio mwana. Kwa hivyo Yesu ni mzaliwa wa Mungu. Kwa sababu Biblia inasema ushahidi wa watu wawili ama watatu. Sasa nataka nitoe hiyo ni ya kwanza. Twende Methali 8:22. Aha.
O kĩambĩrĩria-inĩ kĩa njĩra yake, o mbere ya kũruta mawĩra make marĩa make ma tene.
Aha. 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 Endelea.
23.
Aha.
Ndathondeketwo kuuma tene wa tene, o kuuma kĩambĩrĩria thĩ ĩtarĩ yagĩa.
Aha. Endelea.
24.
Aha.
Hingo ĩrĩa maria-inĩ kũu kũriku gatagatĩ, o na kũmwe norĩo ndaciarĩirwo.
Aha. Aha. Kwa hivyo Yesu anasema amefanya nini? Alizaliwa kabla
Kabla, yani kabla kuumbwa.
kila kitu kuwekwa. Alikuwa alizali.
Alizaliwa.
Kwa hivyo shetani ni kuumbwa ameumbwa. Yesu ni kuzaliwa amezali. Hebu enda Matendo ya Mitume 13:32, 33.
Ariũkirie Jesũ o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Zaburi ya kerĩ ũũ: "Wee nĩwe mũrũ wakwa, na niĩ ũmũthĩ nĩndagũciara."
Kwa hivyo hebu soma.
33 inasema, sasa Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi
Aha.
hiyo kwa kumfufua Yesu kama alivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Kwa hivyo Zaburi ya pili. Sasa kama mtu hataelewa hiyo Zaburi, kama mtu hataelewa Methali, sasa ukimsomea akikosa kuelewa, yeye si wa kuelewa, ndio? Maana hapa sasa imekutambulishia kabisa Yesu ni mzaliwa. Shetani ni kuumba aliu. Sasa hiyo vita ilianzia mbinguni. Mungu alisema aje? Kutoka leo wamwamini nani? Yesu. Yaani ibada vile inapelekwa kwa Mungu, ipelekwa kwa nani? Kwa Yesu. Narudia.
Atĩ ibada ũrĩa
Yaani Mungu aliitana kikao huko na malaika.
Atĩ Ngai etanire gĩikaro kũu na araika.
Akasema,
Kiuga atĩrĩ,
Kama vile mnaniabudu mimi,
O ta ũrĩa niĩ mũnyinamagĩrĩra.
kutoka leo mumwabudu mwana,
Kuma ũmũthĩ mũinamĩrĩre mwana arĩ we Jesũ.
kwa sababu mkimwabudu mwana
Tondũ mũngĩinamĩrĩra mwana kana Jesũ, nĩ mũinamĩrĩire Jesũ kana mũkamũhoya.
mmemwabudu Mungu. Na shetani hapo hakufurahia,
Caitani hau ndakenire tondũ harĩ
maana ukitoka Mungu
atĩ ũkiuma he Ngai
ulikuwa unaenda Yesu,
wathiaga he Jesũ alafu caitani.
alafu shetani. Sasa Mungu aliposema wamwabudu mwana,
Ngai rĩrĩa aigaga mũhoe mwana rĩ,
shetani naye akaona hapana, ni yeye ndiye alifaa kuabudiwa.
Caitani nake akĩona aca nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũhoywo.
Huyu ni mwana wa Mungu mzaliwa,
Ũcio nĩ mwana wa Ngai ũrĩa ciĩciarĩire.
na huyu shetani ni kuumbwa ameumbwa.
Na caitani nĩ kũmbwo ombĩtwo.
Ndiye akaanzisha vita mbingu,
Akĩambĩrĩria mbara matu-inĩ.
ndiye akatupwa huko.
Nĩkĩo aikirio gũkũ thĩ.
Sasa shetani hawezi toka mbinguni
Caitani ndangiuma matu-inĩ
aje akufundishe kumwabudu Mungu hapa chini,
oke agũbundithie kũhoya Ngai gũkũ thĩ.
hawezi.
Ndangĩhota.
Cha tumalizie hapo, tutaendelea na hiyo nyingine.
Tũrĩkĩrie hau nĩtũgũthiĩ na mbere.